Tunadondoka kwenye kijiji kimoja huko Nigeria. Bi mkubwa anamuuliza mwanaye Ngechi, nini unafanya? Mama, mbona unapiga kelele? Mwanamke ulioolewa unatoka kwako na kuja kula kwenu. Mama akalichukua bakuli la chakula. Hata mimi ninahisi njaa, nahitaji kula. Nenda kwa huyo bwana wako, mkanunue chakula chenu mpike mle. Sio kila siku nakuja hapa kuomba pesa ya chakula. Sioni kama unaishi na mwanaume, naona unaishi na mwanamke mwenzio tu. Kumekucha hapa ni mishemishe. Huyu jamaa anaitwa Silvanus, anaianza siku yake kwa kuikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Akaivuta kiki ya kwanza, piga kiki ya pili, ngoma wapi? Ah, na kuomba usianze. Jamaa akaanza kuisemesha bajaji. Akashuka kutikisa ili kujua kama mafuta yameisha. Akaona wese alitoshi, mwana akaliongeza. Akarudi kuipiga kiki, bado haikutaka kuwaka. Mke wake akafika na kuuliza, mbona bajaji imepaki hapa na ulitakiwa kuwa kazini? Hii bajaji itaniua kwenye hiki kijiji, nahisi kuchoka. Usijali mpenzi wangu, wala usikae kinyonge, mimi nitairekebisha na itafanya kazi. Ingechi akaingia kazini kama masahara vile. Baby, ulisema oil ulioweka ilikuwa ni original? Ah, unaongea nini? Mbona ilikuwa ni original? Nimeuliza sababu hii iliyomo ni nyeusi sana. Toka lini ukawa fundi wa bajaji wewe naye? Baby, nimekwambia nenda ukawashe. Silvanus akaenda kuwasha, ngoma ikaitika. Aya, vuta mafuta, vuta mafuta. Ikiwa na shida wewe njoo niambie, mimi mke wako nitairekebisha. Silvanus akafurahi kinoma bajaji kuwaka, mwana akasepa zake mishemishe kusaka chapaa. Riziki haipangwi na Mwajuma, mwana akapata abiria watatu. Oya, amka unanilalia. Katikati ya safari bajaji ikazima, abiria wakaanzisha zengwe. Oya, kama bajaji imezingua turudishie nauli zetu. Chupu chupu wazichape, mwana mbio zikamuokoa. Maumivu yakapozwa kwa kukandwa. Ni akina nani hao waliokupiga? Au walidhani wewe ni mwizi? Bebi, ni hiyo bajaji, nahisi itaniua. Nitajie mmoja tu aliyekufanyia upuuzi, uone nitakachokwenda kumfanya. Usifikirie kupigana, nachokiwaza kwa sasa ni jinsi gani nitapata pesa kumlipa Razalo. Asubuhi wakaamshwa na kelele za Razalo ambaye ndiye mmiliki wa hii bajaji inayoendeshwa na Silvanus. Mke akataka kutoka kujua ni nani anayepiga kelele asubuhi yote hiyo. Mume akamzuia, usitoke nje, huyo ni Lazaro na sina pesa za kumlipa. Mke akalazimisha, ni bora tutoke tuzungumze naye, sasa tutakaa ndani siku nzima. Lazaro, una shida gani? Mbona umekuja na kelele mtaa mzima unasikika wewe tu? Nataka mnilipe pesa zangu, ndicho kilichonileta hapa. Lazaro, haina haja ya kupayuka na kubweka kama mbwa. Nikiziona pesa zangu wala sitabweka kama mbwa. Silvanus akamwambia bosi wake kuwa bajaji yako inanimalizia pesa. Kila siku ni ya gereji. Kama sio tatizo la 20,000 basi 30,000. Kama sivyo basi 40,000. Lazaro hasira zikampanda, nachokitaka hapa ni pesa zangu. Lazaro akawatishia panga, wote wakakimbia ndani. Kwa kuwa kuzipata pesa zake akaamua kuondoka. Igechi akajivuta hadi ofisini kwa mama yake. Mama akauliza, ni nini unataka na unaona nipo busy na wateja? Mama, naomba unisaidie 5,000 tu nitakurudishia. Mbona unanitizama kama ni jambo kubwa? Ni jambo kubwa kuolewa na maskini. Sawa mama, toa 1,000 nikopeshe 4,000. Hata kama ingekuwa ni 15,000 nisingekupa. 20,000 niliyokukopesha hujailipa mpaka sasa. Mama, ona wateja walivyokuzunguka. Acha nikusaidie kuhudumia alafu utanilipa pesa. Hilo halina shida, ukifanya kazi kwa bidii nitakuongeza 1,000. Silvanus kwake bajaji bado ni pasua kichwa, akamuita fundi ili kujua tatizo linaloitatiza bajaji ni lipi. Baada ya fundi kuikagua akadai kuwa bajaji hii itakufia. Silvanus akamaindi, maneno gani hayo unayozungumza? Nakwambia tena, injini ya hii bajaji itanoki muda sio mrefu kama hutoifanyia marekebisho. Mbona kama unazungumza pumba? Hii injini haina muda toka nimeibadilisha, alafu unataka tena ifanyiwe marekebisho? Au unataka kuchukua pesa zangu bure? Bora uondoke hapa, shika vilivyo vyako utoke hapa. Silvanus akamfukuza mwana, hataki kusikia habari mbaya kuhusu bajaji yake. Igechi akaendelea kutekeleza majukumu yake ndani ya ofisi ya mama yake. Mteja akahitaji bia. Igechi akamhudumia. Bosi, tafadhali kabla hujanywa bora ukalipa kabisa. Mteja akataka kuifungua, Igechi akaichukua. Nakwambia bora ungeilipia kwanza kabla ya kunywa. Dada akaingilia mazungumzo. Una shida gani we dada? Au unadhani tumekuja hapa bila kuwa na pesa? Nimekutazama kwa muda mrefu sana ukimdhalilisha mwanaume wangu. Maneno akamzidia Igechi, akamwasha kofi mteja. Tozi amepoa hapa akilitazama ili movie linaloendelea. Mama akawahi kuamua ugomvi, akamtuliza mteja. We naye nyamaza, mwanangu ni mpambanaji, atakuja kukuvuruga hiyo sura yako hapa. Baada ya wateja kuondoka, mama akamvuta binti yake nje. Hivi hii ndio kazi niliyokupa uifanye au unataka kuniharibia kazi yangu? Mama, kama unataka niondoke naomba unilipe 5,000 yangu. Mama hakujali amemlipa wala hakumlipa, akamtimua kazini kwake. Igechi akiwa njiani anarudi kwake, kuna gari ikapaki na akashuka tozi mmoja aliyekuwa kala pozi mgawani kwa mama yake. Akamfuata na kumsemesha ile Igechi akamwambia, kama unataka kuongea na mimi tumia mdomo sio mikono. Oh, samahani, naitwa Amy kutoka Alabama, USA. Sijapenda mama yako alichokufanyia, nimekuja hapa kukupa pole. Chukua hii pesa kidogo itakusaidia. Wewe kaka, ninaonekana kama ombaomba kwako? Nisikilize, ninawajua vizuri ninyi wanaume, mnatoa kitu ili mpate kitu. Oh, Oh shit, chukua pesa ukanunue nguo, viatu, eleni na nywele mpya. Egechi akachukua pesa na kumwambia, ila sina cha kukupa. Usijali kuhusu hilo. Vipi naweza kupata namba yako? Sina simu. Usijali kuhusu hilo, nina iPhone 15 Pro Max, nadhani itakufaa. Mwana akazama zake ndani ya gari ili aondoke. Igechi akabaki akizungumza, nimeolewa lakini ni nini hiki? Wewe mimi sihitaji pesa zako. Muda huo Emi ameshaondoka, akarudi kwa mama Igechi. Kiongozi, sijatarajia kukuona muda huu, au kuna kitu umesahau? Hapana, hakuna nilichosahau, ila nimekuja kukuona wewe. Jamaa akamnunulia mama pombe na kumweleza kuwa anamhitaji binti yake. Nimempenda mwanao, nataka nimbadilishie maisha na wewe nikupeleke Marekani. New York City chinekene. Wewe ni mwanangu tayari. Vipi mama, mwanao yupo single? She is single like Pringle, wait to mingle, na atakuwa na wewe. God damn mama, sisi watu wa Marekani tunatumia pesa kwa bando. Mama akapewa kibunda, maneno yakamtoka aswa. Mwanangu ameshakupenda tayari na kuongeza kibunda kingine mama. Nenda ukanunue shawarma. Huku Igechi anamwambia mume wake, tafadhali usifikirie kuhusu bajaji, tufikirie kuhusu kodi ya nyumba. Njia pekee nilionayo ni ya kuzungumza na mama na kumwomba tuishi nyumbani kwake hadi hali yako ya kiuchumi itakapokuwa sawa. Silvanus chozi linamtoka na kujiuliza kwa nini maisha yangu yapo hivi. Mkewe anamliwaza ili kumtuliza kimawazo Silvanus. Muda mchache Igechi akaenda kuzungumza na mama yake. Ni wiki chache na kuomba, vichwa vyetu vimefika mwisho wa kufikiri. Nilipokuwa nakwambia kuhusu hii ndoa ulitia pamba masikioni mwako. Angalia, hujawahi jisikia vizuri toka uolewe na huyo mwanaume. Chakula nilichokuwa nakulisha umeona haitoshi, sasa unataka ule na huyo mwanaume wako. Mama, itakuwa kwa wiki chache, mume wangu akipata kazi na mimi nikapata kazi, tutaondoka, tusaidie kwa hizi siku mbili tatu. Siku chache huwa nile ziwe wiki chache kweli. Asante mama, acha nikamwambie mume wangu. Nenda ukamwambie huyo mwanamke mwenzako. Kweli ukiwa una pesa majina yote mabaya ni ya kwako. Wakahamia ukweni, Silvanus akaingia na kuufunga mlango ila ikashindikana. Baby, huu mlango haufungi. Vipi akiingia mama na kutukuta uchi? Imagine tukitaka kujigijigi. Usiongee kwa sauti, akitusikia atatufukuza. Tunatakiwa kushukuru tumestirika, sio kuwaza kujigijigi. Sio kwamba napenda, ila unafahamu mama yako anipendi. Sidhani kama kuna siku aliwahi kunifurahia. Mimi ninakufurahia mume wangu. Muda huo mama yupo bize kufunga mahesabu ya mgawani kwake. Kelele zikamtoa mchezoni. Wanafanya ujinga gani sasa hivi? Mama akawafuata chumbani. Nyie msiokuwa na kazi za kufanya, mmeona cha kwanza kukifanya ndani ya hii nyumba ni mipinduko. Silvanus akauliza mama, kwa nini ufoke na sisi ni wanandoa? Mama, huyu ni mke wangu na nina haki ya kufanya naye chochote. Hata aibu hauna, eti una haki. Kwa hali hii ulionayo, mnara wako unasoma. Fikiria kuhusu umaskini ulionao, utashuka wenyewe. Na mtu yoyote atakayefunga huu mlango atanitambua. Mama kwa kisirani akavuta kiti na kuketi. Aya, endeleeni kufanya mlichokuwa mnataka, mimi nipo hapa nawaangalia. Silvanus kuepuka fedhea akatoka na mto kuketi sebleni. Wewe unataka kwenda wapi? Ukinyanyua mguu wako utanitambua. Kwanza tusisumbuane. Mama akamfungia mlango mwanaye kwa nje. My father, my God, nakuomba hii bajaji ifanye kazi nitoe kwenye aibu. Na wote wanaotaka niaibike aibu iwarudie wao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Amen. Unaomba kuhusu nini? Ni langu na Mungu wangu, ndo maana yakaitwa maombi. Ni sawa. Nimekununulia chakula baby, sawa, nitakupa pesa ili uangalie cha kupika jioni. Baby taratibu, mkate ni wa kwako. Nataka nitoke nikahangaike na bajaji walau tupate chochote kitu. Vipi kuhusu Lazaro? Asikuazishe, tutakaa ndani sababu anatudai. Acha nikatafute pesa. Igechi akamwambia mume wake, natamani ningekuwa na kazi ya kufanya ili nikusapoti. Bi mkubwa akamuita binti yake kazini kwake na kumwambia, kwa shida ulizonazo hakuna mtu anaweza kukupa kazi isipokuwa mimi mama yako mwenye moyo wa huruma. Mama, unataka nifanye kazi hapa ambapo wateja wako wananinyanyasa na wewe unawaangalia tu? Mimi sipo tayari. Kama haupo tayari usitegemee mimi nitawarisha wewe na huyo mwanaume wako. Hauna kitu kwenye mfuko wako, achana na huo ujinga na ufanye kazi hapa. Jibu moja, umekubali au umekataa? Mama, kwani hamna option nyingine? Hakuna option nyingine, wewe fanya kazi hapa. Hakikisha unahudumia vizuri na usiwafokee wateja, haswa yule mteja mrefu kutoka Marekani. Muhudumie vizuri, usifanye aone taifa letu ni la ovyo. Tozi akaingia, hey Amerikana! Kelele zikawa nyingi. Emi akatoa pesa, nipige na pesa. Ewo, ewo. Unaendeleaje mama? I'm doing good. Umeongea naye mama? Ndiyo, nimemaliza kila kitu. Mama akajitenga na kumwacha Emi azungumze na Igechi. Igechi akamuuliza, sema unataka nini nikuhudumie? Tozi akamwambia nahitaji kuongea na wewe. Sina muda huo, nina kazi nyingi za kufanya. Kama hauna muda mimi nitaununua kwa pesa zangu. Sikiliza, nitakulipa mara tatu ya anachokulipa mama yako. Wewe mpuuzi, nimechoshwa na huu ujinga wako. Nyooka, unahitaji nini kutoka kwangu? Unajua nini nataka kutoka kwako? Nataka niwe na mahusiano na wewe. Nataka nikupididi. Kama ulikuwa hujui, acha nikwambie, mimi nimeolewa na ninaomba ujiheshimu.
Bi mkubwa akarudi na Tozi Nyangema akamwambia, ongea na mwanao. Nimeongea naye mama, ongea na mwanao. Nimeongea naye. Mama, shika pesa, ninamhitaji mwanao. Huyo anakupenda, sema anaigiza tu. Kurudi nyumbani, Igechi akamuuliza mama yake, kwa hiyo ulikuwa umepanga? Tulia kwanza, unataka kupoteza uzuri wako kwa huyu mwanaume maskini? Mama, unamuona huyo mwanaume maskini ndio ninayempenda. Huo upendo upo kwa huyo chura ambaye akikugusa unalia usiku kucha. Unashindwa nini kumkubalia mwanaume mtanashati kama Emi? Mama, nakufahamu vizuri. Kama umechukua chochote kutoka kwake na kuomba tafadhali mrudishie, sababu sipo tayari kumsaliti mume wangu. Nikisikia unamtaja huyo mwanaume nitakukaanga. Ni lipi analolifanya ndani ya hii nyumba? Vitu anavyonunua vyenyewe havieleweki. Mama, mume wangu ananunua anachokimudu, sio ya uboi wala tajiri. Wewe mangapi baba amekufanyia? Igechi akanaswa kofi, usijefungua kinywa chako kusema upuuzi mbele yangu. Mama, huyu mume wangu ambaye unamdharau, ipo siku tamuheshimu. Igechi akachoshwa na maneno ya mama yake akatoka nje kupunga upepo. Mume wake akarudi anachechemea. Mkewe akamuuliza, umepatwa na nini? Bajaji yako iko wapi? Akataka kwenda, mume wake akamwambia, njoo njoo njoo, ni wezi. Wezi wameniibia kila kitu mpaka bajaji. Igechi akauliza kwa mara ya pili, kwa hiyo bajaji yako iko wapi? Nimekwambia wezi wamebeba, wamechukua kila kitu, pesa, simu pamoja na bajaji. Pole mume wangu, kifo kibaya kiwafike huko walipo. Twende ndani, pole, taratibu taratibu mume wangu. Mke akachukua jukumu la kumkanda mume wake kuyapunguza maumivu. Silvanus akamwambia, mama yako yupo sahihi, sababu mimi ni wakufeli. Kivipi? Wewe si wakufeli, umeibiwa na umshukuru Mungu kuwa upo hai. Sawa, mimi ni mzima, ila maisha yatakwenda vipi? Na kibaya zaidi ninaishi ndani ya nyumba ya wazazi wako. Sijali kuhusu hilo, tunatakiwa kuwaza namna ya kupata pesa ili tununue bajaji ya Lazaro, tusijeingia kwenye matatizo mengine. Silvanus akamshukuru mke wake Igechi, nashukuru sana. Mtaani kuna mashosti wanapiga soga, mmoja akamuuliza mwenzie, ulimuona yule mwanaume alivyochezea kichapo? Mimi sikutarajia Igechi kuolewa na mtu kama yule. Muda huo Igechi yupo nyuma yao anasikiliza kile wanachokiongea. Akavishika vichwa vyao na kuvigonganisha. Mtaniambia mlichokuwa mnakiongea, rudia ulichokuwa unakiongea hapa. Igechi baada ya kusikia maneno kumuhusu mume wake akarudi nyumbani kajaa sumu. Silvanus, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini ulinidanganya kuhusu bajaji? Sijakudanganya, waliniibia. Unarudia uongo? Sio Lazaro aliyochukua bajaji yake na akakupiga. Tulia Igechi. Na tulia vipi na amempiga mume wa mtu? Acha nimfuate. Silvanus akamzuia mkewe. Hii ndio sababu sikutaka kukwambia, nilijua tu utaleta matatizo. Kesho yake mgawani, Emi akamfuata Igechi na kumwomba msamaha kwa kile kilichotokea. Igechi akataka kuondoka ila Emi akamuomba kuwa asiondoke, tunaweza tukatoka dina siku ya leo. Umeshaomba msamaha, sidhani kama lina umaana sana hilo unalolizungumza. Unajua nini, ninataka kukuspoil. Silvanus akafika, tafadhali mjiheshimu. Akauliza nini kinachoendelea hapa? Aya, ongea naye. Hii pesa ni ya nini? Mjibu, si anazungumza na wewe. Bebi, tuondoke. Tozi kinywa kikawa chepesi. Hautaki ajue ukweli kuhusu mapenzi yetu? Una kichaa au ubongo wako una shida? Ni mara ngapi nimekwambia usinisumbue, mimi ni mke wa mtu. Huyo ndo mume wako, sasa atakupeleka wapi? Oya, chukua hii pesa itakusaidia. Silvanus kwa hasira akauliza, hiki ndicho unachokifanya? Nisikilize basi. Jambo likahamia nyumbani. Igechi, na kusikiliza nini? Nini unataka kuniambia? Silvanus, nisingeweza kukukosea heshima kwa kuzipokea pesa zake. Igechi, unaniona mimi ni mtoto mdogo? Huyo ndo mwanaume anayekupa pesa kununua biskuti na mikate humu ndani. Sio hivyo unavyofikiri. Vyote ninavyonunua ni pesa inayotokana na kazi ninayoifanya kwa mama. Igechi akamueleza ukweli kwa ushahidi wa pesa alizopewa na Emi na hakuzitumia. Siwezi kutumia pesa za mwanaume mwingine. Kwa nini hukumrudishia? Unanifanyia yote haya sababu ya kupoteza bajaji. Ugomvi ulikuwa mkubwa kiasi cha Igechi kudai amechoka. Baada ya dakika kadhaa Igechi akamuomba msamaha mume wake, nimekosea kukufokea, sababu ya haya maisha tunayoishi siyafurahii. Mimi nina wazo, kwa huu muda ambao hauna kazi ungekuja kufanya kazi mgawani walau upate pesa. Jibu alilojibiwa, aliondoka bila ya kuaga. Asubuhi ya leo kuna huyu Tozi Nyangema amewahi kufika hapa nyumbani kwa kina Igechi. Nataka nikuonyeshe kiasi gani nakupenda. Kelele zikamtoa usingizini Silvanus akataka kujua nini kinachoendelea nje ya nyumba. Igechi kutumia mdomo kumweleza huyu mwanaume hamtaki, amechoka. Alichokifanya ni kuchukua maji machafu na kumuosha nayo. Naomba uondoke, mume wangu hana pesa ila ananipenda na kuniheshimu. Mama, shi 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 shi. Igechi akamgeukia mama yake, mama, kwa nini pesa zake zikufanye mjinga? Igechi akachezea kofi. Silvanus akanunua ugomvi kwa mama mkwe. Hata kama ni mwanao, hauna haki ya kumpiga kofi. Huyu ni mke wangu. Na wewe ondoka hapa, huwezi kumkosea heshima mke wangu. Mama akadai ukimgusa mtayaokota mabegi yenu nje ya hii nyumba.
Maneno ya mama yakageuka mkuki, akamchoma Silvanus akarudi ndani. Sababu ya ugumu wa maisha, Silvanus akaamua kufanya kazi mgawani kwa mama mkwe. Silvanus, ni muda gani wametumia wateja kusubiri hiki chakula? Haujui muda ni pesa? Igechi akataka kununua ugomvi ila akatulizwa. Mama hana mipaka, anayaanika mambo ya nyumbani kwa wateja. Mama mkwe vihoja haviishi. Kesho yake akamkuta Silvanus anafanya usafi. Yaani muda wote huu bado unafanya usafi? Hapana mama, nilianza kwa kuosha vyombo. Na kufahamu vizuri wewe ni kijana mchafu, hata kwapa zako huwa uzinyoi. Lakini uchafu wako naomba usiniletee ndani ya ofisi yangu. Boksa yako yenyewe inakushinda kufua, unaivaa wiki nzima, alafu unataka mwanangu akunyonye. Emsafisha haraka hapa ndio unapopatia pesa kukulipa wewe. Siku zinasonga. Leo Tozi Nyangema amekuja kupata huduma, ila dhihaka nyingi kwa Silvanus aliyekuwa akimsikiliza. E bana, zungumza nini unahitaji nikuhudumie? Tozi akaendelea kuporomosha dhihaka kwa Silvanus. Uvumilivu ukamshinda Silvanus, akataka kuzirusha ngumi hapa kwa huyu Tozi Nyangema. Mama akaingilia ugomvi na kulituliza joto lililokuwa limepanda kwa wote wawili. Kutokana na kuchoshwa kwa haya yanayoendelea, Silvanus akamchana makavu live mama mkwe. Amechoka sasa, ni bora aende kuendelea na maisha mengine, lakini sio kuvumilia upuuzi anaoendelea kufanyiwa. Silvanus akarudi nyumbani na kukusanya kila kilicho chake. Mkewe anamzuia asifanye hivyo, hatuna pa kwenda na hatuna pa kuishi. Nitakwenda peke yangu. Huyu ni mama yako, wewe utakaa naye. Mimi ni mwanaume, nitaishi sehemu yoyote na nitafanya chochote ili nipate pesa ya kujimudu. Silvanus, unamaanisha unataka kuniacha? Niambie, unataka kuiacha ndoa yako? Igechi, nimechoka. Kila ninachokifanya ni kibaya kwa mama yako, lakini ni kizuri kwangu mimi. Siwezi kuishi bila wewe Silvanus. Mama yako hayaoni mazuri yangu, anataka uolewe na wenye pesa. Nitakuwa na furaha nikikuona wewe unaishi maisha mazuri. Silvanus akaondoka. Mama kurudi nyumbani anamuita Igechi na Silvanus. Vipi, kuna nini? Silvanus ameondoka. Ameenda wapi? Silvanus ameondoka kwenye ndoa yake. Sasa hilo ni la kuongea kinyonge, unapaswa kulisema ukiwa umechangamka. Mama, hivi upo sawa kweli? Wewe ndio mharibifu wa hili. Unadhani sikufahamu? Na kufahamu vizuri sana mama. Najua ulikimbia ndoa yako ya kwanza. Najua ulimwacha baba yangu akafa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Ukweli unauma. Mama akamnyamazisha mwanawe kwa kumnasa kibao. Mama, siwezi kunyamaza. Omba sana, omba mume wangu arudi. Na hapa kama hatorudi sitokaa nikusamee kamwe. Igechi akatoka kumtafuta mume wake mtaani. Alitafuta mitaa yote hadi Buguruni kwa Bakhresa mpaka kwa Mnyamani, lakini hakuambulia kitu. Alipochoka akapumzika kwenye benchi na usingizi mzito kampitia. Silvanus alienda kwa mshikaji wake kupata hifadhi. Wakiwa kwenye ufundi akafika mzee mmoja. Mshikaji wake akamuuliza, bado hujamuona huyo kijana toka kipindi kile? Bado, na amechukua kila kitu, pesa, nguo pamoja na gari yangu. Nimuone huyo kijana kama una picha yake. Silvanus akasogea kuchungulia, ila akashtuka. Muda mchache Tozi Nyangema akafika nyumbani kwa kina Igechi na porojo zake nyingi sana. Tozi akataka kukimbia alipomuona bosi wake. Igechi akashangaa kumuona Silvanus. Bosi akauliza, hiki ndio unachofanya, kuvaa nguo zangu, kuendesha gari yangu na kuniibia pesa zangu sababu ya wanawake? Silvanus akawaeleza kuwa mtu wenu ni mwizi, amemuibia bosi wake na ametafutwa yapata mwezi sasa. Hivi ndivyo alivyokuwa anawatambia mbele yenu kuwa ana pesa. Igechi akamuuliza mume wake, ulienda wapi Silvanus? Nimekutafuta kila kona na simu zangu upokei. Usiwe na shaka, nimerudi kukuchukua twende nyumbani. Silvanus akamweleza mkewe jinsi alivyokubaliana na huyu mzee kuwa akimpata huyu kijana atampa kazi. Wakapiga goti kumshukuru. Tozi Nyangema akapolwa kila kitu. Silvanus na Igechi wakazama ndani ya gari na kumwacha mama akihamaki. Aamini macho yake. Jamani, hatuondoki wote. Abana, maisha yanabadilika kwa kasi. Silvanus ndo ameukalia usukani kumwendesha bosi. Ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa A Husband of Mine kutoka ulimwengu wa Nollywood. Tumekusogezea moja kati ya zigo la kwenda kabisa. Niambie hapo kwenye uwanja wako wa kujidai wa maoni, unaipa asilimia ngapi movie na tumejifunza nini kutoka katika hii movie? Tusiangalie kufurahi, tuondoke na somo, kwani maisha yetu yanahitaji kujifunza kila uchwao. Imesogezwa na Wisport kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa pindi tu movie mpya inapopandishwa kwenye chaneli yako. Like, comment, share. I'm out.